Okay, niseme kwamba ndugu mtazamaji wangu, ninakukaribisha kwenye kipindi kizuri sana cha kujifundisha maneno ya Mungu na kupata ufafanuzi wa mambo kadha wa kadha ambayo basi tunaweza tukayafahamu kupitia kubadilishana mawazo mahali hapa. Kwa niseme nikukaribishe sana na mkaribishe na mwenzako yoyote yule ambaye unaona kwamba anafaa kuweza kusikiliza mjadala huu, na Mungu atakubariki sana. Naitwa Lion Mangole. Ni mtumishi wa Mungu, pia ni mwalimu wa neno la Mungu, na pia ni mtu ambaye kwa neema ya Mungu nimekuwa na namna fulani ya kuzungumza na Waislamu kwa muda mrefu kwa lengo la kutaka kusaidiana. Kwa niseme nikukaribishe sana katika kipindi hiki na Mungu azidi kukubariki sana. Mungu azidi kukubariki sana unapoendelea kuangalia. Mungu azidi kukubariki sana. Karibu sana. Na leo hii ni kipindi changu cha pili. Kipindi cha kwanza nilizungumzia kuhusiana na kama inavyosema kwamba Yesu ni Mungu ama si Mungu. Niliweza kuzungumzia hili swala mahali hapa na nimeweza kufafanua kwa nini swali hili linatokea, na swali hili limekuwa ni swali ambalo tuseme kwamba ni swali namba moja kwa ndugu zetu Waislamu kuwauliza Wakristo. Na mimi nimefafanua kwa maelezo ya awali kwenye clip yangu ya kwanza. Unaweza ukaifuatilia kwenye timeline yangu kwenye Facebook ama YouTube, tafuta Lion Mangole alafu andika Yesu ni Mungu ama si Mungu, unaweza ukapata utapata hiyo somo ambayo mimi nimetangulia kufundisha hapa. Na nilisema kwamba msingi wa swali hili ni vitabu. Msingi wa swali hili ni vitabu, ndivyo vinavyosababisha swali hili liweze kutokea. Vitabu viwili, yani sio kwamba ni watu, japokuwa kuna Wakristo kuna Waislamu, lakini msingi wa swali lenyewe ni watu, ni vitabu, kwamba kuna kitabu kinasema hivi na kuna kitabu kinasema hivi, na wale wanayeamini hivyo vitabu viwili tofauti pia wanaanza kutofautiana katika swala hilo la Yesu Mungu ama si Mungu. Sasa leo hii nitaendelea, sitaki nirejee yale ambayo ya mwisho. Pia nashukuru kwa comment zenu ambazo mlizotoa kwenye somo la kwanza. Wengi mmeuliza, wengine mmesema hivi na vile. Na kuna watu wengine wakasema vile na vile, lakini kifupi kwamba mimi nimejaribu kuangalia Qur'ani inavyosema na Biblia inavyosema. Kwa hiyo hata kama wewe ni msomi basi uje na hoja hiyo, na pia naruhusu maswali hapa live. Kama una swali utaandika swali, mimi nitaliona. Kuna sehemu hujaelewa vizuri, andika, mimi nitaliona hilo swali lako, naweza nikalijibu pia. Hata kipindi kinachoendelea nikiliona liko swali la msingi naweza nikalijibu alafu tukaendelea. Kwa hiyo usihofu kama unalo swali, una pongezi, usihofu kufanya hivyo pia. Kwenye hii Facebook yetu live pia unaweza ukashare. Ukishare inaweza kwenda kwa marafiki zako pia nao wakaungana nasi katika kuangalia kipindi hichi. Sasa siku hii ya leo ninaenda kufafanua kauli ambazo kutoka kwa Yesu mwenyewe kuhusu uungu wake, utata uliojitokeza au uliotokea wakati wake waliomsikia kuhusu kauli hiyo. Kwa hiyo sasa naenda kuangalia licha ya maneno sijui Paulo sijui nani, lakini yeye mwenyewe kama Yesu kauli zake ambazo alikuwa anazitoa kuhusu uungu na jinsi zilivyozusha utata katika uhai wake au katika wakati ambayo yupo hapa duniani, kauli ambazo zimezusha utata, ambayo ndio kitu ambacho naenda kukiangalia hapa. Tunaposoma kwenye kitabu cha Yohana 10:30 inasema kwamba mimi na Baba tu moja. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, Kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba, kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakajibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, bali kwa kukufuru. Bali kwa kufanya nini? Kwa kukufuru. Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe umungu. Umeona? Kwa hiyo hii ni wakati wa uhai wake ambapo hii kauli ilizusha utata. Wayahudi wakasema kwamba wewe uliye mwanadamu wajifanya u Mungu. Kwa hiyo Yesu alishawahi kutoa kauli ambazo zilizusha utata katika uhai wake, na kauli hizo zilikuwa zinaonyesha au zinajitafsirisha kwa wale watu wa wakati ule waliomsikiliza, walipata maana ya kwamba Yesu anajiita ni Mungu. Unaona? Kwa sasa kukatokea taharuki, kukatokea hali ya kutokuelewana, na ilifikia hatua wakataka kumpiga mawe, kumuua Yesu kwa sababu alitoa kauli yenye mwelekeo wa kujifanya au kujiita yeye ni Mungu akiwa duniani. Nadhani utakuwa unanielewa ninachokuambia. Kwa hiyo kama unahitaji uelewe zaidi, naomba rejea kwenye kitabu hiki cha Yohana Mtakatifu, kama nilivyosema, Yohana ile sura ya 10 mstari wa 30 mpaka mstari wa 33. Rejea. Kwa hiyo inaeleza wazi kwamba wewe uliye mwanadamu wajifanya kuwa u Mungu, ndio maana tunataka tukupige mawe. Hii ni kauli ambayo Yesu aliitoa akiwa hapa duniani. Akiwa wapi? Hapa duniani, kuhusiana na, yani hili ni kauli ambayo ilileta tafrani. Ilileta tafrani akiwa duniani kwamba alijilinganisha na Mungu. Wayahudi walimuona Yesu anataka kujitangaza kuwa yeye ni Mungu akiwa duniani. Walitaka kumuua kwa kauli yake ambayo ilileta utata. Nielewe vizuri kwamba sio Paulo, sio Petro, sio Mangole, sio mtu yoyote, bali Yesu alitoa kauli ambayo ilileta utata katika uhai wake. Kauli hiyo ilimtafsiri Yesu kwamba yeye ni Mungu. Kwa hiyo haya ni maandiko. Kwa hiyo toka jana nilijaribu toka siku ile nilipozungumza nilijaribu kuelezea kwamba kuna watu ambao wanaishtumu kuhusu uungu ambao unaotajwa na Wakristo kwamba Wakristo ndio wanaesema kwamba Yesu ni Mungu. Lakini kauli hii nadhani ilikuwa ni kauli potofu kwa jamii ambayo ya Kiislamu na ya walimu wa Kiislamu, wanatoa kauli potofu juu ya umma wa Kikristo. Na mimi unaweza kusema kwamba kwa nini mchungaji mimi nazungumza vitu kama hivi? Nazungumza kwa sababu ya tafiti ambazo nilizozifanya kwamba kuna kauli ambazo walimu wa Kiislamu wanazitoa zinatoa tafsiri tofauti na Ukristo ulivyo, kwa sababu wanawaelezea Waislamu wao kwamba Wakristo wanasema Yesu ni Mungu. Kumbe si kweli, Wakristo hawasemi Yesu ni Mungu. Hakuna Mkristo anayesema Yesu ni Mungu, ila Biblia ndio inayemtaja hivyo. Lakini sasa nisikilize kwamba inamtaja Yesu ni Mungu kivipi? Ndio hilo swala la kujifunza. Kivipi? Au Yesu alijiita ni Mungu kivipi? Ndio swala la kujifundisha. Umeona? Hilo tutaliangalia huko mbele, lakini swala la kuitwa halina upinzani. Swala la kujiita yeye mwenyewe Yesu halina upinzani, lakini lina maana gani? Kujitaja yeye ni Mungu au kutajwa yeye ni Mungu inaleta maana gani? Hiyo ndio swala ambayo alikuwa tulijadili, tuliangalie sisi Wakristo, nyinyi Waislamu, tuliangalie, lakini tunaomba tufute kauli. Naamini kwa klipu hii bila shaka itakuwepo katika dunia hii ikisaidia watu wengine miaka kadhaa wa kadhaa itakayoendelea, kwamba tunafuta kauli kwamba sio sahihi kauli Waislamu wanaosema kwamba Wakristo wanasema Yesu ni Mungu. Sisi hatusemi hivyo na hatuna sababu ya kusema, ila Biblia ndio inasema. Umeona? Sasa hayo maneno yanatoka ndani ya Biblia, ndani ya kitabu.
Kwa hiyo kama kitabu ndo kiko na shida, tujadili hiyo kwamba kitabu hiki kina matatizo. Sasa ndo tujadili matatizo yake ni yepi, tuyaangalie, lakini ni kitabu kinaongea chenyewe pale. Maybe unaweza kuniambia kwamba wale wanaosema Yesu au wanaopinga kuhusiana na watu wanataja uungu wa Yesu, je, haya maandiko hawajasoma? Hapana, maandiko hawa wameyasoma, ila hawataki kuyazingatia kwa makusudi, kwa lengo la kufanya nini? Kwa lengo la kupotosha. Hawataki kuyazingatia kwa makusudi, kwa lengo la kutaka kupotosha. Umeona? Sasa hebu tuendelee kidogo. Tuendelee kidogo. Sasa nimesema hiyo kauli ya kwanza ya Yesu, amesema hivyo mpaka pale. Sasa kauli ya mwanafunzi wa Yesu wakati wa Yesu mwenyewe yuko hai, kauli ya Yesu. Tunaangalia Yohana 20:27. Sema, kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni. Ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiye asiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Bwana wangu na Mungu wangu. Sasa unaona, Bwana wangu na Mungu wangu. Huyu ni Tomaso, ni miongoni mwa senashara ama wale wanafunzi 12. Alimuita Yesu ni Bwana na alimuita Yesu ni Mungu. Sasa ni Mungu wa jinsi gani? Ndio iko hapa. Ni Mungu wa jinsi gani? Ndio iko hapa. Ehe. Okay, tunaendelea mbele kidogo. Kauli ya Yesu tena, Yesu mwenyewe tena kwenye Yohana 10:34. Yesu akajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? 35 inasema, ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia anakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Kwa hiyo Yesu anajaribu kutetea kauli yake ya uungu kwa wale ambao walishindwa kumuelewa. Alijaribu kuitetea ile kauli yake kwa wale ambao walishindwa kumuelewa, kusema kwamba, akasema mimi sio wa kwanza kujiita Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe alishawahi kutamka kuwaita watu duniani kwamba ni miungu. Umeona? Aliwaita hapa duniani watu miungu. Je, mimi ambaye nimetakaswa zaidi kuliko hao? Yaani ikiwa na maana Yesu anasema je, yeye aliyemtuma na kumtakasa, ikiwa na maana kwamba wale ambao walioitwa miungu wenyewe ukija kuangalia walikuwa hawana vigezo, lakini huyu ana vigezo vyote na ametakaswa na amekuja mahususi, si anastahili zaidi ya kuwa Mungu zaidi ya wale? Ni wanadamu tu waliitwa hivyo. Kwa hii ni kauli ya Yesu ya kutetea kuhusiana na uungu ambao mwanadamu anaweza kuitwa au yeye vile alivyojiita, kwamba halikuwa kosa yeye kujiita ni Mungu. Naomba nisikilize vizuri. Kwa kauli hii anajaribu Yesu kusema kwamba hakuna kosa lolote la kimaandiko la mimi kujiita ni Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe alishawahi kusema kwenye Torati yenu na Zaburi yenu kwamba ninyi ni miungu na wana waliye juu. Na hao watu walioambiwa ni wachafu, ni wazinzi, lakini kwa sababu walijiliwa neno la Mungu tu wakaitwa ni miungu. Sasa akasema Torati ilishawaita watu hivyo huko nyuma, na neno la Mungu haliwezi kutanguka, haliwezi kuwa uongo, kwamba yaliyosemekana pale Mungu alikuwa serious kuwaita Mungu ama hakuwa serious kuwaitwa Mungu. Mean kwamba ilikuwa anaeleza hivyo kwamba je, Mungu alikuwa serious kuwaita wale ni miungu ama Mungu hakuwa serious? Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu alikuwa serious kuwaita wale miungu. Sasa kama wale wanadamu tu ambao wa kawaida ambao wamezaliwa tu kwa mume na mke na mbegu ya kawaida tu waliitwa miungu, je, mimi ambaye sasa nimeandaliwa special zaidi, kuna shida gani kama mimi nikijiita mwana wa Mungu au nikijiita Mungu? Shida iko wapi? Hayo ni maelezo ya Yesu mwenyewe akizungumzia kuhusiana na uungu na kutetea kuhusiana na kwamba hajafanya kosa yeye kujiita Mungu, kwa sababu Mungu alishawahi kufanya hivyo kwa watu wengine, aliwaita na halikuwa tatizo. Umeona?
Kwa sasa naomba ufafanuzi huo umenielewa sana kuhusiana na Yesu mwenyewe, kauli zake ambazo zilizua nini? Utata. Limezua utata. Zaburi ya 82:6 asema, mimi nimesema ninyi ni miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Maana hiyo ni kauli ambayo inasema ninyi ni miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Kwa hiyo zote hizi ni kauli tata ambazo ziko ndani ya Biblia kuhusiana na uungu. Na sasa na kingine sasa ninachotaka kwa kukionyesha pia kauli nyingine ya Yesu, Marko 2:5 anasema Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi. Na baadhi ya waandishi walikuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa ni mmoja, ndiye Mungu? Ni nani mwenye uwezo wa kusamehe dhambi isipokuwa ni mmoja, naye ndiye Mungu? Sasa hizi ni kauli ambazo zote zilileta tafrani, sio katika ulimwengu wa sasa, bali katika ulimwengu ambao Yesu mwenyewe alikuwa anaishi. Kuna kauli alizozitoa zilikuwa zinajaribu kuleta, zinaweza kuleta taharuki kwamba vipi huyu binadamu lakini anaongea vitu kama yeye amechukua nafasi ya Mungu. Umeona? Lakini Yesu hakuogopa. Ukiendelea chini utakuja kuona pamoja na maneno yote, lakini yeye alimwambia kweli umesamehewa, na nyanyuka na watembea, akajitisha godoro akaondoka. Kwa hiyo kuna vitu vilikuwa vinatatanisha katika muonekano wake au utambulisho wake. Utambulisho wake tu ni binadamu, lakini vitu alivyokuwa anavifanya vilikuwa vinachanganya watu kuvitafsiri kwamba sasa huyu binadamu si binadamu, yukoje, ni namna gani? Sasa watu walikuwa wanachanganyikiwa sasa kulingana na baadhi ya maneno ambayo Yesu anajaribu kuyaongea na vitendo alivyokuwa anavifanya vilikuwa vinajaribu kuleta taharuki kwa wakati wake. Kwa sasa kama katika kizazi hiki miaka 2000 imepita na kitu cha kukiangalia kwamba kama wakati ule wa Yesu watu waliweza kuchanganyikiwa na hizi kauli, je, sisi wa miaka hii 2000 tumekuta tu maandiko, hatujamuona mwenyewe akizungumza. Bila shaka tunaweza tukachanganyikiwa zaidi. Kwa nini Yesu anasema maneno haya? Kwa nini Yesu anasema maneno haya? Tunaweza tukachanganyikiwa zaidi kwa sababu ya sisi ni watu ambao tumekuta tu maandiko, lakini hapa yeye alikuwa anaongea watu, alafu wale watu walikuwa wanachanganyikiwa. Walikuwa wanachanganyikiwa kwa zile kauli ambazo Yesu alikuwa anajaribu kuziongea. Walikuwa wanachanganyikiwa kwa zile kauli ambazo Yesu alikuwa anajaribu kuziongea. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu sana kwa sababu hiyo sasa, sio kitu cha ajabu sana kuona kwamba leo hii watu wanashindwa kuelewa hili swala. Okay, sasa naomba sasa nije kwenye point kwamba tunaposema ye au hii kauli ya Yesu Mungu si Mungu, si mjadala wa Wakristo, bali ni mjadala wa kitabu. Umenielewa? Kwamba ni mjadala wa kitabu, sio mjadala wa mtu. Ni kwamba sio halali, sio vyema na sio halali kujaribu kufanya nini? Kujaribu kuchukulia nini? Kuchukulia kwamba swala hili ni watu wanasema. Ni lazima tuweke sawa wale wote ambao wanajaribu kushindwa kuelewa hili swala, tukubaliane kwamba hili swala ni swala la kitabu, ndio kinachoongea. Umeona, kuhusiana na Yesu kwamba ni Mungu. Sasa kitu ambacho natakiwa kwenda kukifundisha mbeleni kwamba ni Mungu kwa jinsi gani. Umeona? Lakini kitabu, na sio mimi hapa mpaka sasa, kitabu ndicho kinachosema. Nilishai kusikia hata Wakristo fulani wengine kabisa hata hapa Facebook wakisema kwamba Yesu sio Mungu. Sasa hawa ni Wakristo ambao wameathirika na upepo wa vitabu vingine. Yaani umekuwa ameathirika, bado ni Mkristo lakini tayari yuko affected Kwa sababu ameshindwa kupata tafsiri nzuri au kujua vizuri Biblia inasemaje. Okay, unaweza ukasema kwamba pamoja Yesu alisema Yesu nini, lakini bado kuna kauli nyingi alisema ni binadamu. Hiyo mimi sikatai. Ziko kauli nyingi sana alisema ni binadamu, na alikuwa na sifa zote za kibinadamu. Alikuwa anakula, anaishi, alikuwa anachoka kama binadamu mwingine yote. Lakini alikuwa na maelezo yanayotatanisha. Hiyo ndo shida tu iliyopo hapo. Licha ya maandiko yalivyotabiri na nini na nini, lakini yeye kama yeye alishawahi kutoa kauli zilizoleta utata, vile walivyokuwa wanamuona na zile kauli ambazo alizokuwa anazitoa zikaanza kuwafanya watu waanze kumtilia shaka kuhusiana vile wanavyomfahamu na kile anachokisema. Wakaanza kumtilia shaka kwamba tunakufahamu wewe ni mtu hivi na hivi. Sasa haya mengine unayatoa wapi? Haya mambo mengine unayatoa wapi? Kwa hiyo hizi ni kwa hiyo nataka niweke sawa ndugu zangu wa Kiislamu, ndugu zangu Waislamu, nataka niweke sawa jambo moja kwamba sio sahihi kusema Wakristo wanasema Yesu ni Mungu, bali usahihi uko hivi kwamba kitabu Biblia kinasema Yesu ni Mungu. Sasa kinachotakiwa Waislamu wagombane na kitabu, na kama wanatakiwa washindane na kitabu. Umeona? Kama kuna kauli zilizosema kwamba Yesu ni binadamu, lakini pia ziko kauli zinazomtaja Yesu kama ni Mungu. Mimi mpaka sasa sijasema kwamba Yesu ni Mungu wa aina gani, lakini ziko kauli Yesu mwenyewe anajinasibisha kwamba yeye ni Mungu, na alishachanganya watu kwa kauli hizi katika uhai wake, na alitetea hii hoja yake ya uungu mbele za Wayahudi ambao walikuwa wanapinga. Alitetea na alitoa ushahidi wa maandiko kusema mimi kujiita Mungu mbona mnaleta shida ya nini, wakati kwenye Zaburi mbona watu walishaitwaga kwamba wao ni miungu na walikuwa tu ni watu tu wa kawaida ambao hata kutakaswa hawajatakaswa. Mimi niliyetakaswa je? Hii ni kauli ya Yesu ambaye anatetea hoja yake ya uungu. Kwa sasa hii ni pointi ambayo napenda tu uishike. Sasa kuna kitu kingine ambacho nataka niongee na wewe hapa. Kitabu cha kauli nyingine ya Yesu. Kauli nyingine ya Yesu, Yohana 14:7. Nasema kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na nani? Na Baba. Hii ni kauli ya Yesu. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na nani? Na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Filipo akamwambia, utuonyeshe Baba yatosha. Umeona? Utuonyeshe huyo Baba. Sababu inatueleza Baba ni huyo Baba ikiwa na maana Mungu, tuonyeshe. Sisi tutaridhika tukimuona huyo Baba. Kwa sababu alisema kwamba kama mngalinijua mimi. Sasa hebu sikiliza. Yesu alichagua wanafunzi 12 na alijieleza yeye ni nani kwao. Aliishi nao miaka hiyo. Halafu iweje kuna kauli nyingine inasema kwamba kama mngalinijua mimi? Kujua kumjua kwa namna gani wakati ulishamjua? Hivi jamani, unaweza kuniambia kwamba eti mtu unaweza kukaa naye hata siku 5 afu bado anakuambia ungenijua mimi? Yaani bado anaonyesha kwamba kama hawamjui, anasema mngalinijua mimi. Kwa hiyo muda wote wale wanafunzi walikuwa wanakaa na Yesu, lakini kuna wanafunzi ambao walikuwa kweli hawamjui Yesu, lakini walikuwa wanakaa naye. Je, unakubaliana na kauli hii kwamba wanafunzi, Yesu mwenyewe alikuwa anajua kabisa hawa mimi nakaa na wao wanafunzi, lakini kwa kweli bado hata hawajanijua. Sijui kama ananielewa. Ndio maana akasema mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Maswali haya haulizwi mpita njia. Maswali haya anaulizwa mtu ambaye anatembea na Yesu, anaishi na Yesu, analala na Yesu, anakula na Yesu, kwamba mngalinijua mimi, mngelimjua na Baba. Sawa. Sasa hizi ni kauli zinatataniisha.
ambazo zinashawishi mtu kutaka kujua kwamba huyu ni nani, anayeongea ni nani. Mngalinijua mimi, mngenijua na Baba. Filipo akasema simple tu. Akamwambia kwamba Bwana, tuonyeshe tu Baba. We tuonyeshe huyo Baba, itatutosha. Huyu ni Filipo, tuonyeshe Baba, inatosha. Umeona? Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona, inasema kwamba aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Sasa wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Wewe wasemaje utuonyeshe Mungu? Sasa sisemi kwamba Yesu ni Mungu, ila nasema kauli tata katika uhai wake Yesu, kauli tata katika uhai wake Yesu ambazo ziliendelea kutatanisha watu, ziliendelea kusumbua watu kuwa na maswali mengi kuhusiana na huyu Yesu. Hivi Yesu ni nani? Yesu ni nini? Sasa nyingine hata Wayahudi walimwambia, hebu Yesu tueleze kweli, wewe ni nani? Umeona, tueleze kweli. Yaani wakaona sasa zile kauli zake zinawachanganya mpaka walimwekea kikao, sema Bwana, hebu sisi ukiwa umetulia tueleze wewe ni nani. Kwa niseme niendelee kukukaribisha sana, tunapoenda kukaribia kumalizia mjadala wetu, niseme nikukaribishe sana. Aha. Kwamba anasema hivyo kwamba utuonyeshe, nisema kwamba okay, kifupi kwamba hizi kauli zimeleta nini? Zimeleta kidogo mkanganyiko, yani watu kidogo zimewakanganya. Umeona, eh? Zimewakanganya. Huu ni wakati wa Yesu mwenyewe. Umeona? Sasa nataka pointi ambazo sasa za kwenda kufikia sehemu conclusion. Aha. Ha. Okay, Mungu akubariki sana. Sasa okay, kifupi kabla anataka kwenda kwenye Korani kidogo, lakini kifupi ninachotaka kusimamia hoja yangu kwamba walimu wa Kiislamu pengine kwa maksudi wameamua kujaribu kupotosha kusema kwamba Wakristo wanasema Yesu ni Mungu. Mimi nakataa. Sisi hatusemi Yesu ni Mungu, ila vitabu ndo vinasema hivyo, ama kitabu ndo kinasema hivyo. Kwa hiyo sisi hatusemi hivyo. Umeona? Hatusemi Yesu ni Mungu, ila vitabu ndo vinasema. Sasa si utaniambia ni kwa nini mimi sisemi? Nakwambia ni vitabu ndo vinaongea, ila tunahitaji kujua kwamba kwa nini Yesu anaitwa hivyo. Hiyo tutajifundisha kwa nini Yesu. Sasa twende kwenye Qur'an. Twende kwenye Qur'an. Kwenye Qur'ani nimesema mimi nimesoma kwa kiasi fulani Qur'an na vitabu vingi tu hadith nimesoma kwa lengo la kutaka kujiendeleza, kufahamu zaidi. Unajua mimi nimesoma Qur'ani kwa sababu ya ushawishi wa marafiki zangu. Kwanza mimi ni mtu ambaye nimekulia kwenye familia ambazo zenye nasaba ya Kiislamu na nimekulia na marafiki ambao kwa kweli wanasoma madrasa, ni watu ambao Waislamu wazuri. Niona, na nimekuwa na watu ambao wakinisifia sana kuhusiana na Qur'ani, sifa zake nyingi walizokuwa wananitolea kwamba ni kitabu kimoja kizuri mno, kikubwa, kimebeba kila kitu, yani unakikuta mle ndani. Kwa hiyo ilinishawishi mimi niweze pia kuangalia kwamba kweli naweza nikapata kitu gani ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo nikasoma na nashukuru Mungu kwa kile nilichokipata, na vile vile nimekuwa na mijadala mingi sana na Waislamu, na ni watu ambao kwa wananijua kwamba wanajua kwamba ni mtu ambaye kwa kweli napenda kuongea nao kwa lengo zuri la kuelimishana na kusaidiana kwenye haya maisha tulionayo kwa lengo la kupata nini? Kupata kheri ama kupata pepo. Sasa kwenye Qur'ani Surat Maida aya ya 110. Hapa nataka kuzungumzia utata wa Yesu ndani ya Qur'ani, utata wa huyu Yesu ambaye ni mwana wa Maria.
Kwanza nataka nianzie hapo hapo. Yesu ni mwana wa Mariam. Sio Yesu ni mwana wa Mariam, Yesu bin Mariam. Yesu mwana wa Mariam haina shida, lakini Yesu bin Mariam. Sasa utata wa huyu Isa bin Mariam, Yesu bin Mariam, utata wake ndani ya Qur'ani. Qur'ani inavyomuelezea kwamba ni binadamu tu wa kawaida, ni mtu tu wa kawaida kabisa, yaani hana lolote, anakula chakula, sehemu nyingine ikamtaja kwamba anaenda chooni, lakini utata uko kwenye sura hii. Kwanza naanzia hapa, sura ya 5 aya 110, nasoma: na pale Mwenyezi Mungu ataposema, ewe Isa bin Mariam, kumbuka neema yangu juu yako na juu ya mama yako, nilipokutia nguvu kwa Roho Mtakatifu, ukazungumza na watu katika utoto na utu uzimani, na nilipokufunza kuandika na hekima na Torati na Injili, na ulipotengeneza udongo sura ya ndege kwa idhini yangu, kisha ukapuliza ikawa ndege kwa idhini yangu, na ulipowaponesha vipofu wakoma kwa idhini yangu, na ulipowafufua wafu kwa idhini yangu, na nilipokukinga na wana wa Israeli ulipowajia na hoja zilizo wazi, na wakasema walio kufuru miongoni mwao, hayo si lolote ila ni uchawi mtupu. Sasa nisikilize vizuri. Utata kwanza, tunakuja kwenye kauli ya Yesu kuitwa Isa bin Mariam. Yaani maanake wakisema hivyo Waislamu ama Qur'ani inamaanisha kwamba ni Yesu ambaye tunayemtaja kwenye Biblia, wanamaanisha hivyo. Sio sisi, sio lazima tukubali kwamba ni mwenyewe ama si mwenyewe, lakini hao ndivyo wanavyojaribu kuelekeza kauli zao kwamba hapa wanamtaja Isa bin Mariam, manake Yesu huku ambaye sisi tunamuita Yesu mwana wa Yusufu, kwa sababu tunachokiamini sisi kwamba Biblia inaelezea kwamba huyu Mariam kabla ya kupata mimba alikuwa tayari na mchumba, umeona, ambaye alikuwa yuko kwenye process ya kukamilisha ndoa, alikuwa na mchumba ambaye sasa huyu mtu baada ya kukaa akamkuta tu mchumba wake ana mimba, lakini ikasemekana ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo baada alipozaliwa Yesu, sasa Yesu akaitwa Yesu mwana wa Yusufu kwa sababu alikuwa na mzazi wa kiume, ijapokuwa alikuwa si babake mzazi, lakini alikuwa kama ni baba yake wa kumlea. Kwa hiyo alikuwa na baba. Nadhani hata ingekuwa wakati huo kuna kliniki, manake jina lake au ile ganda lake lingeandikwa Yesu mwana wa Yusufu. Na kiukweli Yusufu katika hali ya uzazi wa kawaida alihalalishiwa kabisa yule aweze kuwa ni miongoni mwa watoto waliozaliwa, japokuwa hajamzaa yeye, lakini akawa amepokea ubini wake. Na ndio maana huyu Yusufu alikuwa ametokea kwenye nyumba ya Daudi, kwenye ukoo wa mfalme Daudi. Na ndio maana huyu kwa upande wa kimwili anahesabika kama ni mtoto halali wa Yusufu kabisa kupitia mchumba wake Mariam, japokuwa hajashiriki tendo la ndoa, lakini Biblia inataja kwamba Yesu ni mtoto halali wa Yusufu, na ndio maana Yusufu yuko kwenye kabila hii ambayo ya Daudi, kabila ambayo alionayo Daudi, yeye ndiyo anatoka huko huko huyu Yusufu. Kwa hiyo ndio maana hata Yesu akaitwa mwana wa Daudi kwa sababu alichukua ubini wa Yusufu. Japokuwa kiroho na maandiko inajulikana kabisa Yesu hana baba wa kimwili, lakini ubini amechukua wa Yusufu, hakuchukua ubini wa mama, kwa sababu hakuna mwanamke yoyote anayeweza kutoa ubini kwa mtoto. Unaposema bin, maana yake kwamba huyo bin ni mwanamume. Bin ni mwanamume, ndio maana unasema bin. Kwa hiyo haiwezekani nani Mariam akatoa ubini kwa Yesu, ni kitu hakiwezekani. Huo ni utata. Sasa utata huu inawezekana kwenye Qur'ani ni wa makusudi ama wa bahati mbaya au vipi? Nadhani labda ulikuwa na lengo la kutaka tu kuondoa kabisa ile picha ya uungu wa aina yoyote usio unaonekana kwa Yesu, na ndio maana akaamua kutoa ubini wa mama kwamba huyu hana baba hana mama. Is okay, is okay. Lakini pia tunaona kuna dalili ya utata. Kwa hiyo Qur'ani yenyewe inatusaidia kwa sehemu fulani kwamba ni mtoto gani ambaye anayezaliwa bila ya mama baba. Kwa hiyo Qur'ani tayari inatutengenezea picha automatically ya kutafakari kuzaliwa kwake Yesu. Tena bora ya Biblia kidogo inapunguza makali pale inaposema Yesu mwana wa Yusufu au mwana wa Daudi au mwana wa Adam, inapunguza makali. Lakini inaposema Isa bin Mariam, kuna maswali ambayo yasioisha duniani kwamba bin Mariam, yani maana yake baba yake ni Mariam, au Yesu asiyekuwa na baba ila ana mama tu. Tusichukulie tafsiri hiyo, tayari inaleta maswali kwamba huyu mtu sio wa kawaida. Umeona? Kwa hiyo huu ni utata ambao unazushwa na Qur'ani tena kumfanya Yesu awe sio wa kawaida. Inamfanya Yesu asiwe wa kawaida kwa sababu gani? Inamfanya Yesu asiwe na kawaida kulingana wanavyomsema Yesu hana baba hana mama, Qur'ani inavyosema. Kwa hiyo tayari inamfanya Yesu awe wa kitofauti, inamfanya Yesu awe wa kufikirika, inamfanya Yesu awe wa kutafakarika. Kwa hiyo hizi ni kauli ambazo pia zinatoka ndani ya Qur'ani ambazo zinasababisha watu wajipatie maswali mengi. Kwa nini Isa awe bini Mariam? Umeona? Waislamu wanajiuliza, watu hawa wanajiuliza, japokuwa Qur'ani yenyewe imejitahidi sana kujitetea kwa nini imekuwa hivyo nini, lakini maswali hayatakaa yaishe, kwamba kwa nini huyu awe hana baba awe na mama tu. Umeona eh? Qur'ani inazungumzia utata huo. Lakini jambo la pili, Qur'ani inazungumzia kwamba Isa huyu alitengeneza ndege, aliumba, yani maanake Isa alichukua nafasi ya uumbaji, alipewa nafasi ya uumbaji na Mungu, sema ba izini ya Mwenyezi Mungu. Kwa izini ya Mwenyezi Mungu alipewa nafasi ya uumbaji. Si kama nanielewa? Unajua shida sio tu kusoma haya maandiko. Unaweza ukawa na Qur'ani ipo pale, unaweza ukajifanya unasoma Qur'ani, lakini bado na usielewe hiyo Qur'ani. Nisikilize pointi ya msingi kwamba kwa mujibu ya Qur'ani inaleta utata kuhusiana na Yesu. Kwa sababu gani? Inatangaza kwamba Isa alipewa nafasi ya uumbaji. Sisemi kwamba inasema imempa nafasi ya uungu, ila imempa Isa nafasi ya uumbaji, ambaye nafasi hiyo ni ya Mungu, na imezungumza vizuri tu kwa idhini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba Qur'ani imetoa tofauti kwanza ya kusema huyu mtu hana baba wala mama. Moja, kuna maswali. Qur'ani inaleta utata wa pili pale inapoona Isa alipewa nafasi na Mungu ya kuumba. Sijui kama utakuwa unanielewa ndugu msikilizaji. Mungu ametupa akili tutafakari. Na neno la Mungu ili iwe Qur'ani iwe Biblia, ukijisomea tu kama unaimba mashairi hutalielewa. Unatakiwa utafakari kwamba kifupi, kwa mujibu wa mimi ambayo ninavyojaribu kufafanua iko hii aya kwamba Isa alipewa nafasi ya Mungu ya uumbaji ili yaumbe, ijapokuwa hakuwa Mungu. Nadhani utakuwa unanisikiliza vizuri kwamba ijapokuwa kwa mujibu wa Qur'an hakuwa Mungu, lakini alipewa nafasi ya uungu afanye kile ambacho Mungu anafanya, ambapo binadamu mwingine hawezi kufanya. Hizi ni kauli ambazo Qur'ani inaleta utata kwenye kumtafakari huyu Yesu, mbona anaenda tena kuchukua nafasi kama ya Mungu? Lakini bado inajitetea Qur'ani kwamba kwa sababu idhini ya Mungu imetokea, hata akifanya kitu ambacho Mungu alichokuwa anakifanya, hata akichukua nafasi ya kiungu, hata akichukua nafasi ya Mungu, lakini kwa sababu kuna idhini ya Mungu mwenyewe, hakuna shida.
Oh my God. Narudia tena kwamba inasema hivi Qur'ani, yani ufafanuzi wa hiyo aya kwamba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, maana yake ni hivi kwamba japokuwa alifanya kazi ya uumbaji ambayo ni ya Mungu, sawa, ambaye hakuna binadamu yote ambaye anaweza kuumba kitu na kukipa uhai. Sikiliza, kukiumba kitu na kukipa uhai, nielewa, sio kukiumba tu kama lidongo fulani, no, kukiumba kitu na kukipatia uhai na kikaishi. Umeona eh? Hakuna awezaye isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Lakini japokuwa amefanya kitu ambacho cha Mwenyezi Mungu, yani chenye nafasi ya Mwenyezi Mungu muumbaji, hakuna shida kwa sababu tu anafanya hivyo akiwa na idhini. Yani kuchukua nafasi ya kile anachofanya Mungu sio makosa iwapo idhini inakuwepo. Sasa hii ni tafsiri ambapo kama kuna msomi yoyote wa Qur'ani ambaye anajua tafsiri zaidi, basi aweze kucomment hapa atupe tafsiri. Mimi nimesema kwamba mtu anaweza kufanya kitu ambacho sio cha kawaida, ni cha kiungu, lakini kwa idhini ya Mungu hamna shida. Kwa mujibu wa Qur'ani inajaribu kuonyesha Yesu alifanya vitu ambavyo sio vya kibinadamu, lakini Mungu alimpa nafasi afanye vitu vile vya kiungu. Shida hamna kwa mujibu wa hii aya. Shida hamna, ndio ile kwa idhini. Idhini ikitoka shida hamna. Kwa hiyo mtu anaweza hata akachukua nafasi fulani ya kiungu kama idhini itatolewa. Bila idhini ni kosa, lakini idhini ikitolewa hakuna kosa lolote. Thank you Jesus. Hii ni Qur'an, na kuna mengi sana ambayo yametajwa kuhusiana na huyu Isa ambaye analinganishwa na Yesu. Kwa kifupi kabisa, kwa mujibu wa aya hii kwamba Yesu alikuwa ni muumbaji kwa idhini. Sasa ukisema sio muumbaji hivi wakati kishaumba, ni muumbaji, ni muumba, lakini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Mimi sipingani na hilo. Kwa sasa hii Qur'ani ndio inavyosema na ndivyo Biblia hivi inavyosema. Kauli tata kwenye Biblia, kauli tata kwenye Qur'ani. Kwa hiyo ninachotaka kusema ndugu zangu Waislamu ambao mnanisikiliza, hatuna budi kusoma vitabu hivi kwa umakini sana. Hizi sio zama za ushabiki, sio zama za malumbano, hizi zama za ukweli, kwa sababu wewe huwezi kuificha Qur'ani yako. Watu wanaisoma tu kwenye mtandao, wapi wanaisoma Kiarabu, watu wanaweza wakasoma kwa njia yote, ziko njia nyingi ya kusoma Kiarabu. Kwa hiyo wakati huu si wakati kudanganya. Hata kama unapotaka kufanya nini, kama unapotaka kupromote imani yako, lazima upromote ukiwa na fact. Wakati huu, na ndio maana hebu jiulize kwamba kwa jinsi ambavyo Waislamu wanavyofanya kampeni za kutukana Ukristo, wanaofanya kampeni ya kutaka kufanya Ukristo uonekane kama imani ya kipuuzi dunia nzima, kwa njia mbalimbali, kwenye njia ya mtandao, magrupu ya mtandao, magrupu ya WhatsApp, vitabu mbalimbali, yani juhudi inayofanyika, kama kweli ingekuwa wanachofanya ni cha Mwenyezi Mungu, basi ingekuwa hata Ukristo usingekuwepo duniani. Miaka ya awali kweli walifanikiwa sana kuwabadilisha Wakristo wengi kwa Waislamu, lakini uongo unaenda, nafikia sehemu unaonekana kuwa uongo. Nafikia sehemu watu tu wanaelewa tu, hata mkiongea watu watapuuza. Taongea Watu watapuuza, labda wale watu ambao hawajai kusikia. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba vitabu vyote hivi vinaonyesha mambo yanayotatanisha kuhusiana na Yesu, na huwezi kuyabeza, huwezi kubeza kitu, yani vile Yesu alivyozaliwa na nini, huwezi kujaribu kufanya viwe rahisi, huwezi kufanya viwe rahisi hata siku moja. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba kuhusiana Yesu ni Mungu ama si Mungu, mjadala huu unaendelea, bado naendelea. Kesa kuna aya nyingine kwenye Qur'ani. Qur'ani Surati Hadid sura ya 57 aya ya 5, Surati Hadid inasema hivi: yeye ndiye wa mwanzo na yeye ndiye wa mwisho. No, yani inasema kwamba yeye ndiye wa mwanzo na yeye ndiye wa mwisho, naye ndiye wa dhahiri na wa siri, naye ni mjuzi wa kila kitu. Umeona? Sasa inasema yeye ni wa dhahiri na yeye pia ni wa siri. Yeye ni wa dhahiri na wa siri. Sasa Qur'ani inasema hivi, Mwenyezi Mungu ni wa dhahiri na Mwenyezi Mungu ni wa siri. Maana yake nini? Maana yake kwamba Mungu anaweza kuonekana kwa njia za tofauti. Hii Qur'an inasema hivi, anaweza akaonekana, anaweza akajitambulisha, anaweza akajulikana kwa njia ambazo za wazi wazi ama kwa njia za siri. Yani maana yake, okay, nisikilize kwa makini. Ambaye sasa kwenye clip yangu namba 3 ndio nitafafanua zaidi kuhusiana na siri. Unaona? Qur'ani ishasema Mungu ni wa dhahiri na Mungu ni wa siri. Kwa hiyo lazima Waislamu wanapaswa kutafakari udhahiri na usiri inamaanisha nini. Ikiwa na maana Mungu anaweza hata akakujia hapa na usielewe kama amekujia. Umeona? Mungu anaweza akaongea na wewe hapa na usijue kama anaongea na wewe. Ukasema fulani anaongea na mimi, kumbe sio. Akawa ni Mungu anaongea na wewe. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba Qur'ani inatafsiria kwamba Mungu anatumia njia mbalimbali kuwasiliana na binadamu, ili mradi tu Mungu akijua kwamba njia hiyo atakayoitumia ataweza kumfikia huyu mwanadamu akamuelewa, ataitumia hiyo njia. Sasa sijui kama kuna msomi gani wa Qur'ani mwingine anaweza kutuambia jambo la tofauti, lakini ndivyo ilivyo kwamba Mungu anaweza kutumia njia ya aina moja ama nyingine kwa lengo la kutaka mwanadamu amuelewe. Umeona? Lengo ni kutaka mwanadamu tu amuelewe. Kwa hiyo ana njia nyingi, atumia njia nyingi, anatumia namna nyingi za kufanya mwanadamu afikie sehemu tu amuelewe au amuokoe. Ndio maana ametumia manabii, ametumia nini, ametumia nini. Ndio maana Qur'an inasema yeye ni wa dhahiri na yeye ni wa siri. Kwa hiyo Mungu anaweza kutumia mbinu yoyote amfikie binadamu. Huwezi kumzuia Mungu asitumie mbinu fulani kwa sababu heti kusema yeye Mungu yuko hivi. Mungu anaweza kutumia mtu yoyote. Na ndio maana katika historia ya maandiko tunaona kwamba Mungu aliwatumia manabii. Leo hii unaposema Biblia ni kitabu cha Mungu, je, ni Mungu ndo amekuja ameleta hiko kitabu cha Biblia akasema hiki ni kitabu cha? Si alimtumia mtu, lakini tunasema kwamba huyu mtu aliyotumia ndio ana Mungu ndani yake. Tunamuona ni mtu lakini ndani yake kuna Mungu anamtumia. Sasa sijui kama wakati fulani tunapata shida vipi kuelewa haya mambo. Leo tunasema Qur'ani ni kitabu cha Mungu, kwani Mungu ndo kaleta? Qur'ani sehemu nyingine ikasema kwamba Wayahudi wakamwambia kwamba kama wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hebu weka ngazi, panda mpaka uende kule mbinguni, ukachukue kitabu kule, afu tukuone ukishuka nacho hapa, ndio tutasema kwamba hiki ni kitabu kimetoka kwa Mungu. Na jambo hili halikuwezekana kwa Muhammad. Hakuweka ngazi kupanda juu kule akateremka na kitabu. Umeona? Kuna Waislamu wanaamini Qur'ani, yani manake ni kitabu ambacho Mungu mwenyewe ameandika, lakini sio kweli. Qur'ani haijaandikwa na Mungu, haijaandikwa na Mungu. Qur'ani imeandikwa na binadamu. Umeona? Japokuwa purpose Qur'ani ilitakiwa isiandikwe purpose.
Sababu ndani ya Qur'ani nzima hakuna aya yoyote ambayo iliyoagiza Muhammad aandike Qur'ani. Lakini kwenye Torati Musa aliagizwa kwenye kitabu cha Kutoka ile ukisoma 17 na kuendelea utaona kwamba 13 mpaka 14 utaona pale Musa anaagizwa aandike. Lakini Qur'ani hakuwezi kupata aya yoyote ndani ya Qur'ani kuanzia surati Fatiha mpaka Naasi, huwezi kupata aya inayomwagiza Muhammad aandike. Na kuna baadhi ya Waislamu wanaamini kwamba Muhammad alipokuwa kabla ya kufa Qur'ani ilikusanywa. Lakini ukweli uliopo kwamba mpaka Muhammad anakufa Qur'ani haijakusanywa, bali Qur'ani ilikuwa imekaririwa ndani ya watu. Sasa ili uweze kuelewa kwamba Qur'ani ilikuwa si kitabu bali ilikuwa imehifadhiwa. Ukisoma kwenye Mkweli Mwaminifu juzuu ya kwanza na ya pili, juzuu ya kwanza hadithi namba 6, ukisoma utakuja kuona kwamba inaanza na maelezo kwamba Qur'ani iliandikwa na nini na nini, lakini baada ya kuona maswahaba wengi wanakufa vitani, ndipo wakasema kwamba inabidi Qur'ani ikusanywe ili isije ikapotea, kwa sababu maswahaba wanakufa vitani. Sasa kama ilikuwa ishakusanywa, kama ilikuwa ilishapangwa kwa mujibu wa Mkweli Mwaminifu hadithi namba 6 kwamba imekusanywa, imepangwa. Sasa hofu ya kitabu kupotea kwa kufa watu vitani inatoka wapi? Hofu ya kitabu kupotea kwa sababu ya maswahaba waliohifadhi Qur'ani kufa vitani inatoka wapi? Ndio tunakuja kuona kuna kitu wasomi wa Kiislamu wanakificha, lakini uongo unapouficha baadaye unajitokeza, uongo unaonekana. Ukweli Muhammad hajakusanya Qur'ani na hakuna Qur'ani kusema ilikuwa kwa Bibi Aisha wala nini, kwa mujibu ya hadithi hakuna kitu kama hicho. Hakuna. Muhammad yeye alikuwa ni mpingaji mkubwa wa kusoma na kuandika. Na Qur'ani ilisema kwenye ile Surat Bakara aya ya 78 79. Umeona? Inasema kwamba wanaandika vitabu kwa mikono yao, alafu wanasema vinatoka kwa Mwenyezi Mungu ili wajipatie chumo la dunia. Wanaandika. Kwa hiyo inamshutumu kuandika. Unapoandika kitabu manake utakiuza. Na ndio maana wataona Waislamu leo wanaandika vitabu, kwani wanafanyaje? Si wanaviuza? Na wanavyojiuza watu wanatajirika tu kwa kuchapa vitabu vile. Tayari Qur'ani ilikataza kwamba maana wakiandika watafanya biashara ya neno la Mwenyezi Mungu. Labda ilitakiwa igawiwe tu. Wanaandika kwa vitabu mikono yao, afu waseme inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa kuna baadhi ya mashehe na wanazuoni wanasema kwamba hii walikuwa wanazungumzia wale labda Wayahudi na watu wengine huko ndio walikuwa wanafanya nini? Wanafanya kama wanaandika vitu ambavyo viko fix, lakini kiukweli kwamba inaongelea kitabu, maudhui yake kitabu hakipaswi kuandika cha Mwenyezi Mungu. Kinatakiwa kipokelewe kama kilivyo na kitunzwe kama kilivyo. Wapi? Kwenye mioyo. Na ndio maana tunaona leo hii kuna matamasha ya kukariri Qur'ani na kuna mabingwa wa kusoma Qur'ani. Yanamaanisha nini? Ni utamaduni ule Muhammad aliouacha. Hebu jiulize, Muhammad kwa nini aliishi miaka karibuni hiyo 63 bila kusoma wala kuandika, na alikataa. Kulikuwa na wanafunzi karibuni 6 walifundishwa kusoma na kuandika, lakini yeye alikataa kabisa kusoma na kuandika. Alikataa kabisa mpaka anakufa hajui kusoma na kuandika, lakini alikuwa anakariri na aliwakaririsha wanafunzi wake ambao wana uwezo wa kusoma Qur'ani kutoka moyoni, sio kusoma Qur'ani kutoka kwenye makaratasi. Hii ndio msimamo wa Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani yenyewe original kabisa haijaandikwa. Kwa hiyo hii Qur'ani iliyoandikwa ni Qur'ani ile ambayo sasa ya maswahaba ambao wamefanya uamuzi kusema kwamba iandike. Na ukisoma hiyo Kweli Mwaminifu volume 1 na volume 2, ukisoma hiyo hadithi namba 6 mpaka chini utakuja kuona kwamba huyu ambaye alikuwa anatakiwa andike Qur'ani alilazimishwa, alishinikizwa kwamba atake asitake, lazima ataifanya hiyo kazi. Akasema nitafanyaje kazi ambayo mwenyewe yeye alishindwa kuifanya? Lakini alishinikizwa, hatimaye akaifanya. Sasa okay, ni hali halisi kwamba ni hivyo. Kwa ninachotaka kusema kwamba ndugu Waislamu, ndugu wa Kristo na ndugu wote, kuhusiana na swala hili la Qur'ani, imeeleza wazi kwamba huyu Mungu ni wa dhahiri na wa siri. Maana yake kwamba anaweza kutumia njia yoyote ile ili aweze kumfikia binadamu.
Tena muda mia unitosha, lakini ukijisomea mwenyewe kwenye Qur'ani sura ile ya 6 aya ya 8 aya ya 9 inasema kwamba Muhammad kama angelikuwa ni malaika tungelimbadilisha kwa umbo la kibinadamu. Yaani asingeenda kama malaika, angebadilishwa ili anapoendea watu angewabadilisha. Kwa hiyo Mungu ana tekniki za kuwafikia watu wake. Umeona? Hawezi akaja yeye mwenyewe kama ilivyo kwa umbile lake, ila anatumia njia mbalimbali ambazo za kupunguza ile hali ya utukufu wake ili watu waweze kumuona. Kwa sasa hii ni Qur'an jinsi inavyozungumza. Sasa ngoja ili niweze kufanya conclusion kuhusiana na topic ya leo, nimejaribu kuangalia kauli tata za Yesu mwenyewe. Unajua kuna Waislamu wanasema wapi Yesu mwenyewe amesema kwamba yeye ni Mungu. Sasa licha hii clip mtu anayeshindwa kufungua kwa sababu labda ya bando nini, lakini nimeweka pembeni script au maandishi na aya zote nimeziweka hapo. Atakuja kuona vile Yesu alivyotoa kauli tata zilizoleta taharuki kuhusiana na uungu wake. Ndio hiyo nikatoa. Na pia nimefafanua kuhusiana na vile Qur'ani naye inavyotoa kauli inayoleta taharuki kuhusiana na utofauti wa Yesu. Maana yake inataja Yesu ana hali fulani ya uungu au anafanya vitu vya nafasi ya Mungu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Umeona? Kwa sasa hivi ndivyo ambavyo nimejaribu kuweza kuongea na wewe, lakini niliongea na wewe kwenye clip yangu ya kwanza kwenye ile sura 43 Qur'ani na aya yake ngapi? Aya ya 82. Muhammad alisema kama Mwenyezi Mungu angelikuwa na mwana, mimi ningekuwa wa kwanza kumsujudia, sababu ni mtoto wa Mungu wangu. Kwa hiyo hapo unaona vile ambavyo Muhammad anazungumza kwamba kumbe mtu akiwa ni mtoto wa Mungu ana sifa na ana haki ya kusujudiwa kwa sababu ni mtoto wa Mungu. Sasa niseme kwamba tunahitaji ufahamu zaidi wa kuelewa neno la Mungu. Sasa nataka nitoe rai kwa Wakristo wale ambao wengine wamejaribu kukumbwa na upepo. Unajua mimi nimesaidia vijana wengi sana wa Kikristo ambao wengine tayari waisharudishwa kwenye Uislamu, lakini nimewasaidia kuwarejesha kupitia mafunzo yangu, kupitia vitabu vyangu, kupitia ufafanuzi wangu. Wengi nimewarejesha, na wako Waislamu wengi pia wameweza kuokolewa na huyu Bwana Yesu kupitia ufafanuzi wangu. Na mtu akinifuatilia kwa makini, kama asipoweka ile hali ya ubishi, ile hali ya upinzani, anifuatilie kwa umakini, hata akiwa Muislamu, lazima kuna kitu cha tofauti kinaenda kufanyika kwenye maisha yake. Ninachotaka kusema napofanya kuhitimisha kwamba mimi sizungumzi haya kwa lengo la kutaka kubishana, kufanya nini. Najua kuna hata wachungaji wenzangu kwa kweli huwa wanaona kwa nini huyu mtu anaongea vitu kama hivi, hubiri Yesu tu. Wengine labda wangesema hivyo. Okay, ni kweli, lakini iwapo uongo ukisemwa sana na hakuna mtu ambaye anayesema huu ni uongo, mwisho wake ule uongo utakuwa ukweli. Hebu fikiri sasa hivi, kwa sababu Coca-Cola inatangazwa sana, imefikia sehemu sisi wa Afrika wa Tanzania tunaona kwamba hamna kinywaji chochote kile duniani isipokuwa ni Coca-Cola. Umeona? Wakati kuna vinywaji bora zaidi ya vingine, lakini kwa sababu kila tukikaa Coca, tukikaa Coca, tukikaa Coca, tukikaa Coca. Kwa hiyo kitu kishakiimba sana, mwisho wake iko kinakuwa ndio chenyewe. Na katika mambo ya saikolojia, bahati nzuri kidogo nimesoma saikolojia kwamba yani unapomuimbisha mtu sana, yani kama unataka mtu umuumbie kitu, wewe muimbishe kile kitu. Na ndio maana ngoja labda nikumegee siri kidogo. Kwa nini mfano hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania utakuta kila mkutano akienda ataongelea mafanikio ya uongozi wake. Tumenunua ndege, tumenunua hii, tumenunua hii, tumenunua hii. Akienda Manyara hivyo hivyo, akienda sehemu nyingine hivyo hivyo, ukienda sehemu nyingine hivyo hivyo, anarudia yale. Sasa nikasikia hata watu wengine wanasema kwamba sasa huyu bwana anayempangia hii hotuba amekosa hotuba, kila akienda maneno hayo hayo, kila akienda. Lakini sisi tuliosoma psychology kwamba ni kutaka rais kuwaingizia kitu wa Tanzania mioyoni mwao, kuwaingizia kitu mioyoni mwao, kuumba kitu fulani ndani ya mioyo ya watu. Anapokiimba kile kitu, hata sisimizi atasema Magufuli amefanya, Magufuli amefanya. Sasa hata ukifanya vizuri lakini usiposema, nani atakayejua kwamba umefanya? Umeona? Kwa hiyo ndio maana utaona rais kila akienda anasema vile. Sisi wale ambao hawajui saikolojia anasema kwamba si nini, lakini sisi tunajua kwamba sasa zile ni mbinu za kisaikolojia za kuteka mioyo ya watu. Umeona? Anateka mioyo ya watu. Kwa katika kuzungumza vile, utakuta akimaliza miaka 5 hakuna mtu yote atakaye wimba wimbo mwingine zaidi ya kuimba wimbo wa Magufuli. Hata akienda kwenye sanduku, hata ungekuwa na picha ngapi, ataona picha ya Magufuli peke yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya vile alivyokuwa anavisikia kila wakati. Na ndio maana tunaambiwa hata kama wewe ukiwa na mtoto wako usipende kumsikilizisha matusi, kumsikilizisha mambo ya kuvunja, msikilizishe vitu vizuri, vitakuwa sehemu ya maisha yake. Vile anavyovisikia kila wakati vitakuwa sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo hali kadhalika kwamba tunapowaona Waislamu wanajaribu kuongea kwa nguvu kila siku kama vile hawana, yani kama vile tunasema Uislamu umetumwa kuja kwa uhubiria wa Kristo pekee. Kuna wapagani, kuna wachawi, mpaka misikitini wapo. Lakini hawahubiri, hawana ugomvi nao, ugomvi uko kwa Kristo. Sasa yale maneno ambayo wanayasema yawe kweli si kweli, lakini kama yataendelea kuachwa, mwisho wake yatakuwa ndio ukweli. Lakini tunahitaji sisi walimu ambao tumepata neema tutoe ufafanuzi. Mtu akitaka kuchukua uchukue, asipotaka kuchukua auache kuchukua, lakini tuna haki ya kutoa ufafanuzi sahihi. Na ndio mimi huduma yangu Mungu amenipatia, ndio maana nikaandika kitabu cha Ufunguo wa Kuzungumza na Waislamu, kwa sababu ya kujaribu kusaidia Wakristo na Waislamu ambao waliopata tafsiri potovu kutoka kwa walimu ambao sio waadilifu wa Kiislamu. Sababu mpaka sasa hivi kuna Waislamu wanaamini kwamba Wakristo ni maadui, wakati Qur'ani haisemi hivyo kwamba ni maadui. Leo hii kuna Waislamu hata ukimkuta Mkristo amechinja kuku kwa njia ya halali tu, amechinja kwa njia halali tu, yani kachukua kisu, kakinoa vizuri, akachinja vizuri kabisa. Hali anasema kibudu, sio kachofa kwenye nini? Wakati Qur'ani inasema kwamba chakula chao walichopewa kitabu ni halali kwenu. Umeona? Lakini sasa utakuta huyu mtu anakataa kwa sababu ya wasomi wapotofu wa Kiislamu ambao wanajaribu sasa kuona hawa Wakristo tukiwafanya hao kama ni umoja wetu, maanake kwamba sasa hata Waislamu watawafuata. Kwa hiyo cha msingi tutengeneze ukuta kwamba hawa tusile nao, tusifanye hivi nao. Kwa hiyo ni upotoshaji wa Waislamu ambao wanajaribu kupotosha hata Qur'ani yao, sio tu Biblia. Kwa hiyo kwamba kama watu wamesubutu kupotosha Qur'ani yao, umeona? Kupotosha. Ngoja, kuna kitu fulani nataka nikuonyeshe. Nina kitabu hapa kama utakiona vizuri. Umeona? Inasema halali na haramu katika Uislamu. Hiki kitabu. Kama utakisoma hiki kitabu, kama ni Muislamu, ukiwa na ukataa nyama aliyochinja Mkristo utakuwa ni kafiri. Ni kitabu kikubwa sana kama unavyokiona mwenyewe, ni kikubwa. Na vitabu kama hivi sasa wale Waislamu wadogo wadogo wale ambao wameishia madrasa wapi wamekalilishwa hawana na wala hawavisomi hivi vitabu. Hiki kitabu umeona? Hiki. Na mwandishi jina lake hilo hapo. Umeona? Inaelezea ukweli wote kuhusiana na mambo ya kuchinja na nini, inaelezea. Lakini tabia ya wasomi Waislamu wapotoshaji, na wanapotosha mpaka yale wenyewe walioandika kwenye vitabu pia wanayapotosha. Mfano, leo hii unaweza ukasema kwamba wanasema kwamba hakuna dini inaitwa Ukristo, wakati ndani ya Qur'ani kuna wasomi wamekiri kwamba Ukristo ni dini. Wanakataa makanisa. Umeona? Wakati Qur'ani inataja makanisa. Sasa unajiuliza kwamba huyu mtu kama imefikia sehemu anakuwa mpingaji mpaka kitu kiko ndani ya kitabu chake anakipinga. Sasa vitabu vingine ataacha kuvipinga? Qur'ani yenyewe inataja makanisa. Qur'ani inataja ndani ya makanisa kuna wacha Mungu. Qur'ani yenyewe inataja kuna Wakristo. Qur'ani inataja kuna Biblia. Lakini vyote wanavikanusha. Kwa hiyo ni huruka ambayo ya wasomi wa kizazi kipya cha Waislamu wa kizazi hiki cha digitali.
Kazi yao kwa maslahi yao ni kupinga chochote ili mradi kuona Ukristo si chochote si lolote. Umeona? Unajua kuna aya moja inasema kwamba kama tungelipenda tungewafanya nyinyi nyote muwe umma mmoja. Maana yake kuwa dini moja, tungelipenda. Kwa hiyo kauli hii ya Qur'ani inaonyesha wazi kwamba umma si mmoja, ziko umma nyingi, ziko dini zaidi ya moja, na zote ameleta Mungu kwa mujibu wa Qur'ani. Sasa hawa leo wanasema dini ni ya Waislamu peke yake. Kwa sasa hizi ni kauli ambazo wao wenyewe ndani ya Qur'ani yao wanajichanganya, wanapingana na Qur'ani yao. Sasa kama mimi mtu imefikia sehemu hata kitabu chake anapaswa kukiheshimu, hakiheshimu. Anapaswa kukitii, hakitii. Tafsiri anatoa tafsiri anaijua mwenyewe kwa chuki. Leo hii utamkuta Muislamu anaenda kuua Mkristo, au Mkristo yuko kwenye kijiji wanamchukia. Sasa inafikia sehemu kuna uhasama, unatoka wapi? Wakati nani Muhammad mwenyewe alifanya biashara na waliompa ujanja wote ni Wakristo, na hao Wakristo ndio ambao waliompromoti nini Muhammad. Hata dini ya Kiislamu yenyewe iliweza kufufuka alipoenda kwenye nchi ya Kiyahudi na nchi ya Kikristo, Medina, ambapo kwa mujibu wa historia anasema Medina ilikuwa karibuni asilimia karibuni 50 na zaidi ilikuwa ni ya Wakristo na kulikuwa na Wayahudi. Kwa hiyo pasenti ndogo sana ilikuwa ndio Waarabu wa kawaida. Wayahudi na Wakristo ndio ilikuwa nchi ile, ndio sehemu ambayo alipokimbilia Muhammad alipata amani na ndio dini yake ikapata nguvu kwenye nchi ya Kikristo. Maswahaba walikimbilia Ethiopia, walipotaka kuoa walikimbilia Ethiopia ndio wakapata nguvu, lakini sio Rumi. Warumi baada ya kuja kuwapiga hawa wa nini wa nini hawa wa Iraq, wa nini wa Iraq, no, wa Iran kama sikosei, maana ndio walikuwa wanatawala dunia miaka hiyo mpaka Uislamu ukawa kama umefanyaje, umefifia. Ndipo ikashuka sura ya Surat Lumi. Hiyo sura Lumi ilikuwa na utabiri kwamba Rumi itakuja kuwapiga wa nini, kuwapiga hawa watu wa nini, wa Uajemi, na kishawapiga manake watasambatika. Na ndipo kweli ikatokea Warumi wakaja wakasambaratisha hilo taifa ambalo lilikuwa linakataa watu wasiabudu Mungu mwingine zaidi ya miungu yao ya moto. Kwa hiyo walipopiga ilileta nafuu duniani kwa wale wote wanayeabudu dini nyingine, walikuwa hawana fursa, wakapata fursa. Pamoja na Uislamu ulipata fursa kwa sababu ya kupigwa wale wa maadui wa Uislamu walipopigwa, na hata Uislamu pia wakapata fursa ya kuendelea. Ndani ya Qur'ani kuna surati Rum. Sasa sana kusema Warumi kwenye Biblia sema Warumi, na mule ndani ya Qur'ani kuna Warumi, surati Rum. Kwa hiyo ukija kuangalia historia ya Wakristo ndio watu wema mno kwa Uislamu, hawapaswi kuchukiwa kama hivyo wanavyochukiwa sasa hivi, kwa sababu wametenda mambo mazuri, wameusaidia Uislamu, japokuwa Uislamu hauna shukrani, lakini wameusaidia Uislamu. Lakini Waislamu leo wamekaa kutukana Wakristo kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuwatukana Wakristo, kujenga chuki za Wakristo wachukiwe, Wakristo watengwe, Wakristo wasipate fursa yoyote. Umeona? Lakini bado wanashindwa kuelewa fadhila kubwa ambazo zilisababisha hata dini yao inayosimama leo. Mchango wa Ukristo ni mkubwa sana kwenye dini yao. Hiyo yote wanasoma vitabu wanashindwa kuthamini. Umeona? Mimi najua mtu asiyokuwa na shukrani ni shetani peke yake. Umeona? Lakini kama ni mtu wa Mungu lazima uwe na shukrani, hata kama ni kafiri amekusaidia lazima uwe na shukrani naye. Sasa leo hii utakuja kuangalia Waislamu wanavyowasema Wakristo. Huwezi kujua kama Wakristo ni watu wazuri. Duniani hakuna mtu mzuri kama Mkristo. Umeona? Waungwana. Kama unatafuta watu waungwana ni Wakristo. Kama kweli amelelewa neno la Mungu, Mkristo ni muungwana mno. Leo Mkristo anaweza, ukipanga kwenye nyumba yake unaweza ukaishi bila shida. Mimi hata ninakuaga na majirani zangu hapa, utakuta mtu yeye ni mjahidina anakuambia kwamba kwenye nyumba yake hapangishi Mkristo. Hapangishi. Yeye anatafuta Waislamu wenzake tu. Hata wakiwa walevi, hata akiwa wachawi, lakini aitwe tu Muislamu ndo anayempangisha. Ubaguzi nini na nini na nini. Sisi Biblia inatufundisha tusiwe wabaguzi, tutende mema kwa watu, ule wema wetu utawavuta. Umeona? Mimi mwenyewe nishakuwa na wafanyakazi ambao mfanyakazi ni Muislamu kabisa. Anafanya kazi, alafu ikifikia saa ya swala anaenda kuswali. Mimi sina shida. Na ni mtumishi wa Mungu. Nikawa na mfanyakazi wa aina hii, alikuwa anaitwa Omar. Umeona? Alikuwa anafanya kazi, ikifikia wakati wa swala anaenda kuswali.
Na mimi simwambii usiende kuswali, mradi kazi zangu kazifanya, akienda kuswali ni juu yake. Sasa kama mimi napenda awe Mkristo kama mimi, nimuonyeshe matendo mazuri tu. Nimuonyeshe matendo mazuri, tujadiliane polepole, kama akinielewa sawa, lakini siwezi kumchukia kwa sababu yeye tu ni Muislamu, kwa sababu ni binadamu mwenzangu, ana damu kama mimi, ana nyama kama mimi, tofauti ni imani. Kibaya tu ile imani yake isije kuniathiri mimi, labda kunifanyia kitu kibaya, lakini kama anaishi hanisumbui, afanye nini, sina tatizo. Kwa hiyo ninachotaka kufanya conclusion kwenye hii clip yangu ya kwanza kwamba tunahitajika wapendwa, tuweze kutafakari haya maandiko, na kwa Wakristo, hata kama kuna Mkristo ambaye labda wewe umepata bahati mbaya ya kudanganywa na Waislamu ukakengeushwa, huu ni wakati wako wa kurejea. Yesu anarudi. Yesu ndio njia, kweli na uzima. Hakuna uzima mahali pengine isipokuwa ni Yesu. Kila goti litapigwa kwa Yesu, hakuna mahali pengine. Wewe ukubali ukatae. Umeona? Alienda kuandaa makao kule mbinguni, si mwingine, ni Yesu. Yesu ndio alama ya kiama kinakaribia, na yeye ndio atakayekuja kumpiga yule nabii Dajjal ambaye anajiita mpinga Kristo. Qur'an anasema yule nabii ambaye anakuja kuleta vita ya kidini atapigwa na Yesu, sio atapigwa na Muhammad. Umeona? Atapigwa na Yesu. Kwa Biblia iko wazi sana kuhusiana na Yesu, nguvu yake. Mpaka leo hii tunamsubiri Yesu aje ampige Dajjal kwa mujibu wa hadithi, kwa mujibu wa Qur'an, kwa mujibu wa hadithi kwamba Dajjal atapigwa na Yesu. Sasa kama huu ni zama za Muhammad, kwa nini Muhammad asimpige Dajjal? Kwa hiyo ni wakati wako kufanya decision. Maamuzi ni yako. Ukiwa na moyo mgumu, ukiwa na shingo ngumu, ni juu yako. Unajua nini? Mungu anatuinua watu kama sisi. Pengine tunalipa gharama kusoma, tunalipa gharama kufanya tafiti kwa ajili ya wewe tukutoe kwenye shimo. Sasa kama wewe utakuwa na shingo ngumu, ukijifanya mbishi, ukiendelea kukumbatia maneno ambayo ya watu wanaopotosha usiku na mchana, ni juu yako. Lakini Mungu anaongea na wewe. Naomba fuatilia vizuri clip hii. Kama una maswali, una maoni, unaweza ukaandika na mimi nitafanyia kazi kwenye vipindi vyangu vinavyokuja. Hii ni sehemu ya pili ya majibu au ufafanuzi kwamba Yesu ni Mungu ama si Mungu. Haya ni sehemu ya pili. Lakini nitakuwa na sehemu nyingine ya tatu ambayo nitaendelea, kwa sababu nilisema kuna kipengele cha kama Biblia inataja Yesu, inamtaja Yesu ni Mungu, au Yesu mwenyewe alishatoa kauli tata kwamba yeye kama vile anaelekea kwa Mungu Mungu hivi, ni kwa jinsi gani? Kwa hiyo vipengele hivyo pia nataka nije nivifafanue. Kwa hiyo ukifuatilia clip zangu zote hizi mwanzo mpaka mwisho, na kwa bahati nzuri pia nitakapomaliza hapa pia nitaiweka YouTube. Utaikuta YouTube, tafuta Lion Mangole, unaweza utakuta YouTube, ama tafuta kwenye YouTube pia kusoma vitabu. Pia unaweza ukaweza kusoma vitabu YouTube, pia unaweza ukanipata, ukaweza kupata hiyo. Kwa hiyo utazikuta kwenye timeline yangu pia utaikuta, lakini pia ukitaka maswali zaidi kwenye WhatsApp yangu nitafute kwenye 0717 52 82 72. Hiyo pia unaweza ukafanya kwa ajili ya huduma yangu. Sasa niko kwenye program ya kutengeneza kitabu kikubwa sana ambacho kinachozungumzia Qurani nzima. Qurani nzima. Kitabu kikubwa sana ambacho ni production kubwa ambayo pia inahitaji fedha nyingi. Kwa hiyo kama wewe utahitaji kujoin kwenye kusupport, unakaribishwa. Unaweza kunitumia hivyo. Okay, ukitaka kuniuliza swali kwenye WhatsApp pia niulize, haina shida. Kama kuna lolote, au andika mahali hapa, haina shida. Unaweza kunipigia, haina shida. Niseme kwamba Mungu akubariki. Mimi niko Dar es Salaam, lakini pia kama unapenda kutafuta vitabu vyangu, Mungu amenisaidia. Nimeandika vitabu karibuni title 20. Title 20 kwenye nyanja mbalimbali, kwenye nyanja mbalimbali. Vitabu vya Waislamu nilivyoandika ni kitabu cha Ufunguo wa Kuzungumza na Waislamu, ambalo ni toleo la mwanzo kabisa, ambacho kina aya 323 za Qur'ani, majibu ya maswali tata, ufafanuzi sahihi wa mistari ya Biblia ambayo inatumika vibaya na Waislamu. Umeona? Na hoja mbalimbali ndani iko kitabu unazipata. Ni kitabu cha muongozo wa jinsi ya kuongea na Waislamu, na hata kama ukienda kwenye mihadhara ukibeba iko kitabu unaweza kufanya vizuri kwenye mihadhara yako. Na pia nimeandika Kuchinja ni Haki ya Nani. Nimeandika kitabu hicho Kuchinja ni Haki ya Nani, kipo. Lakini Ufunguo wa Kuzungumza na Waislamu, toleo maalum, hiyo ipo. Lakini pia kuna kitabu ambacho kinakaribia kuweza kupatikana, kinaitwa Historia Halisi ya Maisha ya Muhammad. Hivyo inaweza kupatikana. Lakini na vitabu vya ujasiriamali, uchumi, kuwa na uwezo mkubwa wa kiakili, uchumi huru usiokuwa na majuto, chochote kinaweza kuwa kama dhahabu. Vitabu vya mamlaka kiongozi, Vitabu vya ndoa na uchumba. Okay, Mungu tu amenisaidia katika hilo eneo. Niseme Mungu akubariki sana na uwe na wakati mwema, na nashukuru kwa kuungana nami, wewe ambaye hukuhurumia MB zako ukanifuatilia mwanzo na mwisho. Pia naomba share hii live yangu, hebu kamata share afu isambaze kwa watu wengine, hata kwenye magrupu, kwenye nini na nini, na Mungu atakubariki. Ukiweza kudownload, unaweza kudownload ukaendelea kuisikiliza hata ukiwa offline, unaweza ukaisikiliza kama kwenye laptop yako ama kwenye anything, unaweza ukaidownload ukaendelea kuisikiliza, hata ukaweka kwenye deck, ukaweka kwenye nini, unaweza ukadownload. Ukishindwa basi baada ya masaa kadhaa utaikuta YouTube, unaweza kuidownload. Ukishindwa hapa Facebook utaidownload, peleka ujumbe kwa watu wausikie. Niseme Mungu awabariki sana. Bye bye kwa kuwa pamoja nami. Asante sana.